Riggy G, mbona unaogopa mazungumzo na Raila?
Eh? Mimi siogopi mazungumzo.
Na mbona akikujia akikwambia ongee na rais ulikataa ama ulimwambia nini?
Hii mzee ya kitendawili amenikuta kwa mazishi hapo juzi. Mimi nikaamka nikamwambia mimi siogopi mazungumzo, ile mtu unaogopa ni wewe.
If I decide to release this vertical one on you.
Nilimwambia kama ameketi hapo.
Uko sure ulimwambia hivyo na venye unasema unamuogopa?
Nilimjibu hapo.
Ah, Gachagua.
Nilimjibu hapo.
Na kwani wewe uko na shida gani?
Kazi yangu pale ni rahisi sana.
Kwa nini gani?
Mimi kazi yangu ni kuchunga Rais William Ruto na mimi sina kazi nyingine. Nikiona mtu yeyote anaweza tatiza serikali yake, hiyo ni kazi yangu kung'ang'ana na hiyo mtu. That is my work.
Si umwache tu aongee na rais juu kuna venye wao huvibe.
Na huyu kitendawili historia yake ni mbaya. Ama mnataka nimkubalie?
Eh, si mimi naona hivyo ni poa kama anataka hivyo.
Mkubalie akaribia rais? Hatuwezi kubali.
Kwa hivyo unataka afanyeje?
Aende nyumbani apumzike.
Na kama yeye mwenyewe anaona hajachoka?
Sasa hiyo miaka 80 sasa ina miaka nasonga. Na mwili ni ule ule tu.
Sawa basi, hata tumalize hii discussion. What are you planning next?
Sasa mimi naenda Colombia kutafuta soko ya kahawa.
Bas, Rao atatumia hiyo chance kama hauko kumeet rais Ikulu.
Hiyo Ikulu nimeweka mitego kila kona, kila kona, kila pale, kila mahali nimeweka na niko na watu wa kunipigia simu. Wakionekana tu karibu naambiwa.
Na si umemkazia sana jameni.
Kwa sababu huwezi mtu ameharibu serikali ine umkubalie akuje ya tano. Si ataharibu?
Which is not bad.
Mimi namjua Jakom vizuri, siku yenye atapatana na Ruto hata hautaamini.
Na mimi niko hapo. Na mimi nalala na jicho moja, ingine nalala ikiwa on. Sasa hiyo kazi mniwachie. Mniwachie.
Na mbona MPs wake walishakaa na rais na hakujatokea shida?
Huyu mtu he is not genuine about any dialogue, any discussion.
Wala ndio.
Because if he was genuine, why is he punishing members of parliament who has come to sit with William Ruto? Na hao wamekuja kutafuta maendeleo.
I wonder.
Yeye akija anatafuta mambo ya familia yake.
Maybe alitaka kuwa kwanza juu yeye ndio party leader.
Hata juzi tumekuwa kwa Ikulu usiku, Kalonzo amefika.
Allah. Allah.
Alikuwa pale, amekuja na giza. Mbona hawezi kuja mchana?
Kichwa imeharibika.
Sasa niliona Murkomen wanapiga picha na hiyo mtu.
Gai.
Sasa amekuja, mbona hawajafukuza Kalonzo kwa Azimio?
Enda pole pole.
Kama lazima watu wafukuzwe wakiketi na rais. Bora huyu Kalonzo na alikuwa pale. Siku tulikuwa na marais ya Afrika alikuwa pale. Na nikaona nafurahia chakula, soup nini, anakaa mzuri, nafurahia. Iko makosa gani?
Sitakujibu hilo. Alafu mbona juzi kwa mkutano ya African Climate Summit ulimkataza Raila kuingia kwa room yenye president wenzake walikuwa wamekaa?
Juzi amekuja pale KICC, nimemkaribisha vizuri. Lakini pale kwa hall tumempa kiti ya heshima. Hata alikuwa namba 4 kutoka kwangu. Sasa kuliko aendi ya keti kiti yake, anataka kuingia marais mahali wamekaa wale wamechaguliwa. Ni marais tupu wamekaa. Marais wamejaa pale. Ati anataka kuingia pale akae na marais.
Kwani hujui pia yeye ni president?
Huyu ni rais ya wapi?
Raila ni people's president of Kenya.
Hai mtu kuna mtu amemchagua?
Bado tukiwa katika hili swala mtazamaji.
Lakini Rao, wewe ni nini ukusumbua?
Ati unasemaje?
Azinauliza kwa nini hungekalia kiti chako?
Enda mbali sana wewe mjinga sana.